Nizungumze habari za mtu anaitwa Ayubu. Na kila mmoja wetu anajua historia hii ya Ayubu. Na ile kitu huwa inanifurahisha na Ayubu ni kitu kimoja. Ayubu, Bible inasema kwamba hakukuwa maskini. Was a rich man. Are you together? Tuko pamoja? Katika nchi ya Usi alikuwa tajiri. Hakukuwa poor, no. He was a rich man. Na Bible ikizungumza kuhusu tajiri, elewa kwamba ni tajiri. Bible ikizungumza kuhusu kwamba huyu mtu alikuwa tajiri, elewa kwamba alikuwa tajiri. Tuko pamoja? Na katika maisha nikajifunza kitu kimoja, na nikasema hili somo wacha nilete kwetu sote. Linaweza lika encourage mtu. Maybe walio nje na ndani, linaweza likasaidia mtu ama kufariji mtu. Biblia inasema kwamba Ayubu hakukuwa tasa, alikuwa amezaa watoto. Kitu cha kwanza, alikuwa na afya nzuri. Kitu cha pili, alikuwa na kitu cha kwanza, alikuwa anamjua Mungu vizuri. Yaani yeye na Mungu walikuwa ana kwa ana. Kitu cha pili, afya njema alikuwa nayo. Kitu cha tatu, alikuwa na familia. Alikuwa na watoto na alikuwa na mke. Kitu cha nne ambacho kila mtu anahitaji kuwa nacho, alikuwa na mali mengi. Yaani hakukuwa omba omba. Hakukuwa na ngoja asubiri watu wampatie ama afanyie watu kazi. Alikuwa amebarikiwa kipesa na kimali na katika hali ya mifugo alikuwa amebarikiwa. Na Ayubu, historia yake ni kwamba Ayubu alikuwa na mcha Mungu. Ikanitia nguvu, kumbe hata kama Mungu amekuinua, endelea kumcha Mungu na kumpenda Mungu. Ayubu hakubadilisha position yake wakati Mungu alimweza kumubariki. Aliendelea kusimama kwenye msimamo. Aliendelea kumtarajia Mungu. Aliendelea kumwamini Mungu na kumpenda Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la Yesu Ni Jibu. Mungu akujalie neema ya kumtambua vilivyo na kumpenda vilivyo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Mungu akujalie neema, akupe afya njema. Can somebody say amen? Mungu akupe afya njema. Mungu abariki watoto wako afya njema. Mungu akupatie watoto wazuri. Sijui kama kuna mtu naongea naye hapa angesema amen. Ina maana ya kwamba Mungu anapokubariki watoto wazuri, utakuwa wa baraka unapoingia na unapotoka. Can somebody say amen? Mungu akubariki katika uzao wako. Mungu akubariki familia ambayo inaweza simama na kusema huyu ni mama yangu na huyu ni baba yangu, na utukufu na heshima zitamrudi Bwana. Kitu cha nne ambacho naomba Mungu, Mungu abariki Yesu Ni Jibu, aibariki pesa. Haujanisikia ukisema amen ya nguvu. Mungu ainue matajiri hapa, walio masikini Mungu afanye kuwa matajiri. Naamini ya kwamba naweza tendeka kwa jina la Yesu.
Can somebody say amen? Mungu awafanye matajiri, watu wanapowaona waone ya kwamba mumebarikiwa na Bwana. Can somebody say amen? Na baraka zenu hazitakuwa za majuto. Unajua kuna baraka zingine huna amani nazo, yani baraka ambayo unapata lakini una wasiwasi, ni baraka ambayo haijakuja kwa njia nzuri. Mungu akupe baraka ambayo nakuja kwa njia nzuri, ambayo naweza sema hakika Mungu amenibariki katika nyumba yangu, nimebarikiwa na Bwana. Can somebody say amen? Hallelujah. Hallelujah. Unapobarikiwa utakuwa mtu wa heshima katika kizazi chako, hata nje ya kizazi chako, hata katika ushago yako. Mungu atakutambulisha kwa sababu umebarikiwa na Bwana. Na nikagundua, nikasikia somo hili nilikazie na niliongelee. Hakuna kitu mbaya katika ulimwengu tunao kama vile kukosa pesa. Hakuna kitu mbaya kama vile usikae na Mungu vilivyo. Hakuna kitu mbaya kama vile uzao ambao kila mtu anasema kwani hao watoto walishia kulewalewa, wachokora sijui nini. Hata kama ni wachokora walevi, Mungu awaokoe na wamtambue Kristo ili wawe baraka kwako. In the name of Jesus. Ninajua inawezekana. Bible inasema kwamba Mungu anatoa vitu chini, anatoa vilivyodharauliwa. Hakuna mahali Bible inasema kwamba Mungu huinua waliobarikiwa na au tupe. Mungu anabariki wale ambao waliokataliwa, waliodharauliwa, walionyoshwa vidole, waliosema kwamba hao watoto hakuna kitu inaweza fanyika kwao. Hao ndio Mungu anaenda anaokota kwenye takataka na anawaleta katika industry yake, anawaleta kanisani, anawatengeneza na wanakuwa vyombo vikamilifu. Mungu apatie neema nyumba yako, watengenezwe wawe vyombo vikamilifu katika jina la Yesu. Na sifa na heshima zitamrudi Bwana. Unaporudi na kuangalia, utasema watoto wangu wamekuwa baraka kwangu. Kuna kijana mmoja pale Greenfield, I remember huyo kijana alikuwa anaitwa Ian. Ian akakua akaingia kwenye group, hizi group mbaya. Kijana Ian alikuwa amesomeshwa mpaka ndege. Imagine mtoto amesomeshwa mpaka ndege. Yaani amepelekwa shule, amesoma, anaweza toa ndege chini na kuipandisha juu. Lakini cha kushangaza mtoto ameishia kwenye miraa, ameishia kwenye dawa za kulevya, ameishia kwenye vitu vya ajabu ajabu. Mama yake akakuja akaniambia, Pastor, huyu mtoto wangu ninaomba ukamwombee ili siku moja awe baraka kwangu. Nikamwambia mama Ian, mbona kijana anaonekana mzuri? Akaniambia wewe humjui, huyu akibadilika anakuwa kama mnyama. Nikamwambia mama Ian, Mungu hatamfanya kama mnyama. Huyu kijana atakuwa mtu wa baraka kwako. Huyu kijana Mungu atambariki, Mungu atamsaidia, Mungu atamtetea, na hii nyumba yako haitakuwa nyumba ya machozi kwa sababu ya watoto. Ian, tukaanza maombi pale Greenfield, tukaanza maombi, maombi, maombi. Mungu akasaidia. Kitu cha kwanza Mungu alifanya, akamkatisha uhusiano na kampani yake. Mtoto akaanza tulia kwa nyumba, akaanza chukua vitabu tena, akaanza soma. Hivi ninavyokuambia, ninakuhakikishia ya kwamba huyo kijana leo hayuko Kenya, yuko Qatar saa hii, anafanya kazi ya baraka. Mungu aliyemkumbuka Ian anaweza akakumbuka watoto wako, anaweza kukumbuka kizazi chako, anaweza kukumbuka watoto wako kwa utukufu wa jina la Bwana ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jambo gani Bwana hawezi? Hakuna jambo Bwana asiloliweza. Shida yetu ni wasiwasi. Unapiga macho huku na kule, unasema hapana, mimi najua kwa nguvu yangu labda jambo naweza tendeka, haliwezi tendeka, lakini kwa nguvu za Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hakuna kitu kinachomshinda Bwana. Can somebody say amen? Leo Ian ninaweza shuhudia kwa madhabahu ya kwamba yuko Qatar na anafanya kazi nzuri sana na anatuma pesa Kenya.
Na zinabariki familia yake. Mungu akumbuke uzao wako, Mungu akumbuke jamii yako, Mungu akumbuke kabila yako, Mungu akumbuke taifa lako katika jina la Yesu. Somebody say amen. Sikiliza nikuambie, ukitaka kujiumbia tu furaha, mimi katika hii dunia niliambia Mungu, Mungu uniruhusu tu kitu kimoja, nisikose amani na mambo ya stress isiwe karibu na mimi. Mungu akuondolee stress, mtoto wa Mungu. Katika kila jambo muite Bwana, naye Bwana ataitika na atakuonesha mambo makubwa yale ambayo usiyoyajua itendeke kwako kwa jina la Yesu. Can somebody say amen? Sikiliza, Ayubu, Mungu akampa pesa, akampa mali, akampa mifugo. Katika nchi ya Usi alikuwa mtu ambaye ameheshimika. Mungu akuheshimishe. Hata mahali watu wanasema umefika mwisho, Mungu akuheshimishe. Mungu akupatie neema, Mungu akupe baraka, Mungu akuinulie watu ambao wanaweza simama na wewe wakati mgumu na wakati wa raha katika jina la Yesu. Mungu akuondolee kila wanafiki in the mighty name of Jesus. Mungu akupe watu ambao wanaweza sema hapana, this is my son, this is my daughter, na sifa na utukufu zitamrudi Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akambariki Ayubu. Ayubu akawa mtu ambaye amebarikiwa katika nchi ya Usi. Sikiliza nikwambie, nikatambua kumbe kubarikiwa haiwezi sababisha shetani asikupige vita. Kumbe kubarikiwa haiwezi sababisha shetani asikupige vita. Haiko tu maskini wanapigwa vita, lakini hata ukiwa tajiri utapigwa vita na matajiri wenzako. Ukiwa masikini utapigwa vita na maskini wenzako. Lakini asubuhi ya leo, hata kama utapigwa vita, Mungu akupe utajiri. Can somebody say amen? Nikaelewa ya kwamba katika mazingira ambayo tunaishi, kama Yesu ni jibu, mimi sasa siombi ombi lingine. Kila mahali natembea nasema God, bariki watoto wa Yesu ni jibu, bariki watoto wa Yesu ni jibu, wabariki pesa. Na sisemi tu wabariki, hapana, lakini nimebadilisha language, nimesema Bwana wabariki pesa, wabariki pesa, wabariki pesa, maana pesa lina jawabu yake. Kuna madhara wengine unapitia ni kwa sababu huna hela. Kuna madharau unaweza pitia kwa sababu hakuna hela. Lakini Mungu akikubariki, hata waliokuchukia watakupenda by force. Haunielewi? Ukibarikiwa leo, wasikie kwa kijiji yako, wakifika tu hivi, jina lako ndilo linatajwa. Umetoka Nairobi, umefika nyumbani, jina lako linatajwa ya kwamba huyo ni Njeri, ya kwamba huyo ni Mary, ya kwamba huyo Kamau, ya kwamba huyo sijui nani ndiye ameingia. Mtoto wa Mungu, heshima itapatikana. Listen to me very well. Kuna wazee ambao tuko nao katika umuji. Yaani hao wazee ukisikia tu mtu tu asikie umepatana na mzee fulani, wanajuanga life yako imebadilika hata kama hajakupatia kitu. Hiyo ndio Mungu aifanye kwako kwa jina la Yesu. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Bible inasema kwamba David alikuwa mchunga kondoo kwa miaka fulani akiwa kijana. Alipofika 30 years, Mungu akamjalia akakutana na mfalme wa nchi. Mfalme wa nchi akambadilishia etwala, akambadilishia maisha. Mbingu zikakomandi zikiwa mbinguni, zikasema, my friend Joseph, my friend David, this is not your, hii sio etwale yako, hii sio nyota yako. Kuanzia leo nyota yako tunaibadilisha. Mambo ya kuchunga kondoo imefika mwisho. Sijui kama naongea na mtu. Mambo ya kuchunga kondoo imefika mwisho.
Na leo maisha yako lazima ibadilike. Bible inasema ya kwamba Mungu alipomkutanisha na mtu ambaye anabeba baraka, mtu ambaye anabeba vitu za maana, mtu ambaye anabeba uongozi yote ya nchi, Sauli akauliza, huyu ni mtoto wa nani? Wakasema huyu ni mtoto wa Yese. Sikiliza nikwambie, Bible haijatuambia Yese alikuwa tajiri. Yese alikuwa mtu kawaida tu, lakini wakati alitajwa mbele ya Sauli, Sauli akasema huyu kijana lazima nijue wazazi wake. Nikagundua ya kwamba Mungu anapokuinua hakuinui kwa sababu ya jina lako David, hapana. Mungu anataka kujua umetoka kwa ukoo gani. Mungu anataka kujua baba yako ni nani. Mungu anataka kujua mama yako ni nani. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, hakuna kitu hatari utembee kwa hii dunia hauna baba wa kiroho, hauna mama wa kiroho. It is very dangerous. Hata kwa Yesu ni jibu, huwezi tambulisha Pastor Pole ya kwamba huu ni baba yangu wa kiroho. Afadhali ukae, kwa sababu hakuna kazi unafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakubariki hapa wakati ambapo utatambua uongozi ambao uko juu yako. Na hili nitazidi kulisema, na silisemi na uoga na shaka. Ninajua aliye na sikio atasikia na atabadilika. Utabarikiwa kwa sababu una baba. Sisi wenyewe tunakuja hapa kumuita baba. Huyu baba tunaita ni baba mgani? Tunamuita mfalme wa falme ambaye ni Kristo, Bwana wa majeshi, ndiye baba yetu sote hapa. Lakini pamoja na hiyo, lazima uwe na baba wa kiroho. Lazima uwe na baba wa kiroho. Huwezi kuwa Yesu ni jibu bila baba wa kiroho, utaumia. Mfalme akauliza, baba yako ni nani? Ndio tunataka kupatia mavazi uingie kwenye vita, lakini baba yako ni nani? Kama umejitolea kupigana vita, who is your father? Kwa njia nyingine, jambo likitendeka lazima ta consult baba yako. Hauna baba mwenye wanaweza consult wakati wa shida, wakati wa raha, hauna. You just there. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Can somebody say amen? David akasema baba yangu ni Yese, nimetoka kwa kizazi cha Yese. Akapewa mavazi, akaingia kwenye vita. Vita alishinda ama hakushinda? Ilikuwa aibu kama hangeweza kutambulisha baba yake. Niko naongelea kuhusu habari za Ayubu, sijatoka kwenye msimamo. Can somebody say amen? Mungu akamake sure David akashinda vita. Natangaza kila vita iko mbele yako, Mungu atakupigania na utaishinda, kwa sababu uko na baba ambaye ni Bwana wa majeshi aliye juu mbinguni. Can somebody say amen? Sikia, Ayubu alikuwa na pesa, alikuwa na mifugo, alikuwa na vitu, alikuwa mtu ambaye hakukuwa mtu masikini, lakini alikuwa na vita moja ambayo ilitokea. Na ni vita gani? Bible inasema siku moja tu anatulia, anatembea. Katika kutembea kwake, Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza Shetani, umeona mtu wangu Ayubu? Sikiliza, hapa ndio nilijua kumbe Mungu na Shetani huwa wana communicate. Ni vigumu kuelewa. It is very deep. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, nimemuona. Akamwambia huyo mtu ananipenda na mimi nampenda. Shetani akasema Mali ambayo iko nayo. Mungu akamwambia hapana, ananipenda katika moyo wake wote. Je, Mungu anaweza jivunia wewe ya kwamba nampenda katika moyo wako wote? Nauliza swali, Mungu anaweza kujivunia wewe ya kwamba unampenda katika moyo wako wote, ama unajifanya? Mungu akupe roho ya kumpenda Kristo katika maisha yetu yote. Akamwambia huyo ni mtu wangu. Shetani akamwambia hapana, huyu si mtu wako, anakupenda kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya mali. Mungu akamwambia hapana. Unasikia language inaanza badilika. Ilikuwa tu swali, umemuona? Angesema tu ndio na story inaishia pale. Lakini akamwambia, akaongeza, shetani ni mjanja, akitaka kukupiga vita kuna language anatumiaka, hata kitu kibaya anakuonyesha ni kizuri. Haleluya. Mungu akamwambia huyu ni mtu wangu. Akamwambia hapana, ni kwa sababu ya mali. Mungu akamwambia kama ni kwa sababu ya mali, nenda ukachukue mali, lakini usiguze roho. Maana kuliko na roho, hapo ndiko kuna uzima, na uzima ni uzima wa milele. Can somebody say amen? Jina la Bwana lipewe sifa. Wakampa shetani ruhusa aende achukue vitu, aende agonge roho, asigonge roho, lakini agonge mali. Kila mahali popote kulicho na kitu cha Ayubu lazima kigongwe. Shetani akasema ni sawa, naenda kufanya hivyo. Mtu wa Mungu ambaye alikuwa anampenda Mungu, anamheshimu Mungu, anamfanyia Mungu, anafanya kazi yake kwa bidii kwa ajili ya Mungu, lakini majaribu yalitokea. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtoto wa Mungu uko mahali hapa, majaribu ambayo yanaweza tokea kwa ajili ya Kristo, usivunjike moyo, shikilia tu Kristo, usiachilie, maana hapo ndiko kuna jawabu yako. Usiachilie. Nimeingia kwenye mlango, watoto wetu wakiimba, nikasikia kubarikiwa. Nikasikia kubarikiwa. Sikia, shetani akaondoka. Anaenda wapi? Anaenda kumjaribu Ayubu. Unajua tuko na tatizo kwa sababu wakati mwingi wakati tunajaribiwa, tunaangalia tunasema, oh Mungu, mbona ni mimi, mbona ni mimi? Si wewe tu. Acha nikwambie, hata wengine wako na majaribu kuliko yako. Afadhali wewe uko na macho, uko na miguu, uko na nini na nini, uko mzima, watoto wako salama. Shukuru Mungu kwa hiyo. Mengine yatakuja tu baadaye. Can somebody say amen? Kuna mwingine hana ile miguu, hana mikono, hana macho, lakini bado anamtukuza Bwana. Can somebody say amina? Jina la Bwana lipewe sifa. Bible inasema shetani akaondoka kwenda kumjaribu Ayubu, na alipofika pale, hili jambo huwa linaniumiza. Kitu cha kwanza, akaanzia mifugo, gonga mifugo yote kaisha, na iko leo na kesho. Siku moja, kama ni ng'ombe wote wameenda, kama ni ngamia kesho wote wameenda, kama ni punda kesho kutwa wote wameenda. Na kila wakati Ayubu anapewa ripoti ya kwamba hiki kimeenda, hiki kimeisha, hiki kimeisha. Lakini nashukuru Ayubu kwa sababu akili yake haikukuwa kwa vitu. Anarudi anasema sifa na utukufu, sifa zote ni za Bwana, utukufu ni wa Bwana. Hata kama vimeenda bado nitamtukuza Bwana. Can somebody say amen? Hata kama ng'ombe zimeenda bado nitamshukuru Bwana. Hata kama ngamia wameondoka bado nitamshukuru Bwana. Je, unaweza pata moyo kama huu wapi?
Hii maisha tunaishi leo, wacha tuwafukuze tu mtoto shule, unaanza ona ni kama dunia imekuishia. Ayubu haikuwa mambo na mtoto shule, ngamia wote wakaenda, punda wote wakaenda, mbuzi wote wakaenda, kondoo wakaenda. Anarudi analetewa ripoti. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, wakati mambo si mazuri hutakosa watu wa kuletea ripoti. Wakati mambo ni magumu hutakosa wenye kuletea ripoti, bad report. Lakini wacha nikwambie, rudi umwambie bado tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anatutendea. Utukufu na heshima ni zake milele na milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Usijitetee wakati wa shida, usijitetee, nyamaza kimya, Mungu atakupigania. Can somebody say amen? Mungu anapigania kwa watu ambao wamenyamaza kimya. Na hakuna silaha nzuri kama silaha ya kunyamaza kimya wakati adui anapambana na wewe. Nyamaza kimya. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Ambia mwenzako, neighbor, wakati wa vita nyamaza kimya, Mungu atakupigania. Wakati wa vita si wakati wa kujitetea, nyamaza kimya, Jehova atakupigania na atakutetea. Can somebody say amen? Watu wanakuletea bad report, wakamletea bad report ya kwamba Mister ngamia zimeisha. Wenye wanamletea ripoti ni wanani? Ni wafanyakazi wake. Kuliko wajue mbinu ya kumwongelesha, lakini wanaleta ripoti ambayo ni ya kumvunja moyo. Mara nyingi unaweza pewa ripoti za kuvunja moyo. Keep quiet. Nyamaza kimya. Mungu apigane vita. Maana vita sio vyetu, vita ni vya Baba. Can somebody say amen? Sikia, baada ya kumaliza mifugo yote, watoto wake wanaenda kwenye karamu, wote wakamalizikia huko. Bado akaletwa ripoti na akasema bado Jehova ndiye Mungu aishiye milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko nazungumzia ya kwamba mtu ukikatwa bado unaweza chipuka tena, hata kama machipukizi yake inaweza onekana ya kwamba mtu umechaka mchangani, lakini machipukizi yake bado itafanya kazi. Can somebody say amen? Sisi ni machipukizi ya Yesu ni jibu, bado kazi itafanyika kwa utukufu wa Bwana, na hatuna shaka na woga, maana Kristo yuko upande wetu, hajatuachilia kamwe. Kristo yuko upande wetu, hajatuachilia kamwe. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Hata kama mtu kikatwa, bado utachipuka tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu haikuishia hapo. Watoto wameenda, wameondoka. Watoto wameondoka, hakuna mtoto tena. Shetani hakunyamazia pale. Akaanzana na Ayubu, akamgonga vijipu vya hatari hatari, mwili wote ukabadilika. Imagine majipu mwili mzima, hajua afanye nini, hajua aende kwa daktari mgani, kwa sababu haikuwa vijipu vya kawaida. Lakini bado alirudi akasema, bado ninamtumainia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, injili sio mchezo. Injili sio mchezo. Jana tulikuwa tuna discuss kuhusu injili.
Injili sio mchezo, inahitaji neema ya Mungu, inahitaji neema ya Mungu. Kwa hivyo ukiona mchungaji bado anasimama na kusema bado Yesu anaweza, usikate tamaa mpendwa, maana mtumishi wa Mungu huwa anaona mbali na anajua hii ni mambo ya kupitia, lakini kufika tutafika kwenye maono yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Patia Kristo makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Sikia, Ayubu akapigwa na majipu za hatari, hakuna wake wa kukimbilia, vitu zimeisha, kila kitu kimeisha, anaanza kaa kwenye majivu. Ayubu hana rafiki tena. Acha nikwambie, usiwahi kusema niko na marafiki sana. Una marafiki? Kama kuna kitu naweza jifunza kwa hii dunia ni kusema sina marafiki, maana rafiki wa kwanza ni Yesu pekee. Huyo pekee ndiye hawezi kuacha wakati wa shida. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu pekee ndiye hawezi kuachilia wakati wa shida. Wakati mambo yamekataa, bado Yesu yuko pamoja na wewe, anakutia nguvu, anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitatembea pamoja na wewe katika kila situation, niko pamoja na wewe na wala sitakubali uaibike ama kuangamia, maana niko pamoja na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu akaangalia wale marafiki wote aliokula na wao, aliofanya na wao mambo mengi, wote walimkataa, wote walimkataa. Nikajiuliza swali, Ayubu aliwakosea nini? Hiyo ni swali la kwanza. Ndiyo mambo yamempata mazito, lakini tukirudi nyuma, kusudi ukatae mtu si lazima akuwa amekukosea. Ayubu aliwakosea nini? Watu ni watu wa kuangalia wakati mambo iko sawa wanakuja na wewe, lakini wakati mambo si sawa wanakutoroka. Mtoto wa Mungu, usimtoroke Yesu wakati wa shida. Shikilia Yesu tu, maana Yesu atakuokoa, Yesu atakutetea, Yesu atakusaidia. Na hapa ambapo ulipo ni Yesu tu bado anakusaidia. Usivunjike moyo, Yesu tu ndiye bado anakushikilia, na Yesu ndiye atakusaidia, Yesu ndiye atakuokoa, Yesu ndiye atakuinua baada ya mapito yako. Wote wakaangalia wakasema, Ayubu number 1 hana cha kutupatia tena, number 2 mali yake yote imeisha, number 3 hana tena watoto, huyu ni kama ni mchawi tu. Mpaka bibi akakuja akamwambia, kaa na Mungu wako, kwa sababu huyu Mungu ambaye unayemuomba hatuoni faida yake. Lakini Ayubu akasema, mimi sitaacha kumtumikia Mungu, sitamkana Mungu wangu, bado nitasimama na nitatetea jina la Kristo, maana ninajua hii mambo yote nilipata ni yeye aliyenipatia, na kama zimechukuliwa ni yeye amechukua, bado jina la Bwana na litukuzwe milele. Ayubu kila mtu akamkataa, hata mke akamkataa. Mambo ikawa mazito kwa Ayubu, kila kitu kikabadilika. Nashukuru Mungu, Ayubu hakuachilia msalaba, alizidi kushikilia msalaba. Shikilia tu msalaba, mtoto wa Mungu, hata iwe shida namna gani, usiachilie jina la Bwana, usiachilie jina la Kristo. Shikilia tu msalaba, naye Mungu atatuokoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Kafika mahali Ayubu mwili wake wote ukaharibika. Bibi akakuja akamwambia, kataa huyu Mungu wako, kwa sababu ya uwezekano ulifanya dhambi, ndio maana Mungu amekupiga pigo kama hizi. Wote wakageuza neno, wakasema ni mapigo, Ayubu amepigwa. Lakini Ayubu anajua sijamkosea Mungu, na ninajua mapito yangu itafika mwisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninashukuru Mungu, baada ya mapito ya Ayubu, siku moja tu, wakati Mungu alimsikilia huruma, Mungu akamrejeshea Kila kitu ambacho kiliweza kupotea, Mungu atakurejeshea kila kitu ambacho kilipoteaka kwa miaka mingi iliyopita. Mungu atakurejeshea hiyo urafiki, Mungu atakurejeshea hiyo pesa, Mungu atakurejeshea hiyo mali, Mungu atakurejeshea hiyo amani, Mungu atakurejeshea. Inawezekana kwa Mungu ya kwamba Mungu anaweza akakurejeshea bado. Ayubu, vitu zimeenda, lakini nashukuru Mungu. Mungu akaangalia kilio cha Ayubu. Mungu akamsaidia Ayubu, akamponya Ayubu, akarejesha watoto wake. Bible inasema kwamba hata wale watoto aliokuwa nao wa kwanza, wa pili walikuwa warembo kuliko wale wa kwanza. Vitu ambavyo Mungu atakupatia vya pili vitakuwa vya thamani kuliko vitu vya kwanza. Haujanisikia? Vitu vya pili vitakuwa vya thamani kuliko vya kwanza. Ni vigumu kuelewa. Mara ya kwanza tulinunua viti hapa, zika discourage. Tunaenda kununua Kempoli ambaye itakuwa the best kuliko hii ya kwanza. Hivyo ndio Mungu anafanyaka, hawezi kurudishia vitu kawaida tu, anakurudishia vizuri kuliko vile vya kwanza. Kwa hivyo nataka niambie mtu hapa, acha vile vya kwanza viachilie tu, acha viende, maana Mungu iko na plani kwa ajili ya vitu vya pili ambavyo vinakuja. Siseme tu amen ya nguvu. Sema tu amen ya nguvu. Kuna muujiza Mungu atakutendea, itakuwa bora, itakuwa nzuri, italeta kicheko kwa familia kuliko ile ya kwanza. Mungu wetu sio mzalimu na abaki akina deni ya mtu. Mimi naambiaka watu, unaona hii jasho yenye tunatoaka hapa, Mungu siku moja atailipa tena kwa urahisi, tena vizuri, mpaka mnajiuliza ni ule Pastor Pole tuliyemjua ama sio yeye? Ni yeye, kwa sababu alivumilia na akajua one day something good coming in Jesus name. Jina la Bwana lipewe sifa. Vitu vizuri vinakuja wapendwa, musikate tamaa. Hatulali wala tunyamazi kwa ajili ya huduma. Vitu vizuri vinakuja kwa hii huduma kwa jina la Yesu. Can somebody say amen? Aishi mtu angeelewa kile namaanisha. Nasema kitu kizuri ama vitu vizuri ama baraka nzuri inakuja kwa kanisa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Pokea kwa jina la Yesu. Baraka yako utaipokea kwa kishindo kikubwa. Utasema nilivumilia na leo Bwana amenipanguza machozi. Kubali wakati mwingine machozi ili upate machozi ya furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna machozi ambayo nzuri hutangulia machozi mbaya ya kuchekelewa na kudharauliwa. Watu wanaweza nyosha vidole, watu wanaweza zungumza, yes, kuvunje moyo. Just keep on, endelea tu mbele, songa tu mbele, songa mbele, usiachilie, usiachilie, songa tu mbele. Vaa roho ya simba ya kusema sitaangalia nyuma, nitasonga tu mbele na Mungu atanibariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Natangaza hii mwezi na huu mwaka, Mungu awabariki pesa katika jina la Yesu. Hiyo madharau ya kila wakati, Mungu awabariki ili mshangaze wengi katika jina la Yesu. Acha nikwambie, mmoja wetu hapa akibarikiwa, tuone ameingiza gari lake pale nje, wawili watatu magari pale nje. Acha nikwambie, itakuwa furaha kubwa katika hii huduma. Itafanyika kwa jina la Yesu. Ninaamini hii huduma itafanyika kwa jina la Yesu. 5 years coming, miaka 5 ijayo, watu watasimamisha magari hapo na watu watajiuliza ni wale waliodharauliwa, ni wale waliokuwa namna gani, lakini leo Mungu amewabariki, Mungu amewainua, Mungu amewachekesha. Mungu atuchekeshe jamani, kwa jina la Yesu.
Kama kuna kitu nimejifunza katika hii maisha, and I'm crazy, niko crazy kutafuta pesa. Mungu na pesa. Vitu ngapi? Mungu na pesa. Kuna dharau ingine unaweza oneshwa, mtu anaona asubuhi kwa bodaboda, anavaa suti nzuri kama hii. Haya, tungoje ibada ishi. Unapiga macho, unapiga macho, unaanza mguu yako tu pole pole, pa, pa. Mungu atatutoa huko kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atatoa huko kwa jina la Yesu. Acha nikwambie kuna dharau nyingine. Ambia Mungu tutoe katikati ya dharau katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wacha Prado yangu isimame hapo nje. Wacha isimame hapo nje. Prado ya white. Hata nitapata wa kumchukulia Bible hapo kwa mlango hapo. Why? Ni kwa sababu muda umefika. Muda ifike kwetu kwa jina la Yesu. Nasema muda ifike kwetu kwa jina la Yesu. Muda ifike kwetu kwa jina la Yesu. Kila madharau yote iwekwe chini ya miguu yetu in Jesus name. Unacheza, unacheza. Pesa inaongeaka. Wache tunahesabu viti. Ni kwa sababu bado hii ni gharama tuko tunalipia. Na kuna watu wajue kama hii ni gharama. Kuna mtu anaona kama hii ni majaribu, ni mateso, ni nini. We, sikiza, hii ni gharama tunalipia miaka ambayo itakayokuja. Watu watakaokuja wapate tunakimbizana ndani ya Prado. Watu watasema, huyo jamaa achana naye, alipambana. Mtu mmoja aseme, Mungu nisaidie, siku moja nikuwe baraka katika nyumba yangu, katika jamii yangu, katika watoto wangu, katika watu wetu, niwe baraka katika jina la Yesu. Vitu ambavyo wengine wakupata, Yesu napokea kwa jina la Yesu. Zile hazina zilizofichwa napokea kwa jina la Yesu. Watu wengi hawataki kulipa gharama. Watu wanataka kukimbia kwa waganga. Wanataka kwenda kufanya shortcut. Bora tu nipate hiki na kile. Mtoto wa Mungu usifanye shortcut. Kubali tu gharama. Kubali, saimini tu ya mapito. Itapita na siku moja itasahaulika. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu akusahaulishe kila mapito unapitia. Mungu akusahaulishe kila shida unapitia. Mungu akusikilie tu huruma. Siku moja unapotokelezea Nairobi, waseme mama fulani ameingia, dada fulani ameingia, ni kwa sababu jambo limetendeka, jambo limetendeka katika jina la Yesu. Nakataa, hautakufa na utaona mkono wa Bwana na utaona baraka za Bwana. Utaishi ukisimulia ya kwamba Mungu alinitendeaka na Mungu amenitendea. Jina la Bwana lipewe sifa. Maisha. Wakati Ayubu alirejeshewa, unafikiri alikosa marafiki? Wale wale walikuwa wanamsengenya, wale walikuwa wanamteta, ndio wale tena waligeuza mgongo wakamwelekea. Natangaza maadui zako hawataona, wataona aibu yako na mwisho wataona pia baraka yako. Na Mungu hata waua, ata make sure wameona mateso yako na wataona baraka yako. Ifanyike katika jina la Yesu. Itendeke katika jina la Yesu. Hiyo madharau siku moja wakasema tulionaka na tena tumeona Mungu amembariki. Itendeke kwa jina la Yesu. Usiachilie wakati wa shida. Usitafute urafiki by force wakati wa shida. Hapana. Tafuta Kristo na Mungu atakubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wa shida, wakati wa matatizo, ambia Bwana sitakuachilia mpaka vile nitakavyoona utakaponibariki. Na hata ukinibariki bado nitashikilia wokovu.